Leo kwenye iftari Mama Sema na Mwanao imekuwa ni siku special sana. Brother Steve ametisha sana. Nataka nipate comment yako ukiwa kama mdau pia ambaye umefika hapa na umehudhuria shughuli hii.
Kwanza mimi ni mwanachama ambaye ndo tupo katika hii event, mimi ambaye niko katika taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Kwa hiyo ni mwanachama mmoja hapo ambaye tumeandaa hii, tukiongozwa na mwenyekiti wetu Steve na katibu wake Mona Lisa. Mimi ninaweza nikasema tu kwanza nimpongeze sana Steve kwa sababu ni kitu kikubwa sana ambacho amekifikiria, ambacho amekifanya. Sio cha malipo ya hapa duniani ila mpaka akhera kwa Mwenyezi Mungu afanya kitu kikubwa sana. Kwa sababu tunamuona, tunamjua Steve, tunamuona ni mtu wa kujitoa sana kwenye matatizo zaidi. Kwa hiyo namuombea kheri na ni kitu kizuri, Mungu amjalie, na pia Mungu awajalie pia ndugu zetu ambao tumefuturu nao, awajalie maisha marefu na afya njema kwa wote.
Okay. Sawa. Hili tukio limekuwa ni tukio la mwendelezo kwenu. Mama Sema na Mwanao, mmeshafanya matukio mengi.
Mama Ongea na Mwanao.
Mama Ongea na Mwanao, mmeshafanya matukio mengi sana, lakini tumeona matokeo ni mazuri sana. Kwanza tuwape hongera kwenye hilo, lakini la pili mmekuwa mkisupport sana kazi za Mama Samia. Tunataka tuelewe lengo kuu la hii kuanzisha taasisi hii ni nini?
Ni kusaidia na kumuunga mama mkono, kwa sababu mama hawezi kumfikia kila mtu yeye kama yeye. Kwa hiyo tunahitaji watu kama sisi, anahitaji watu kama sisi ambao wa kujitolea zaidi kumwakilisha. Kwa hiyo ni hilo tu, kusaidia wenzetu na kuweza kuwafikia watu ambao mama kwake yeye yani anawafikia, lakini ni kwa umbali zaidi. Kwa hiyo sisi tunamwakilisha mama.
Kumekuwa bwana na maneno ya chini chini kwenye hili ambalo linaendelea kwenu kwamba bwana baadhi ya misaada ambayo mnakuwa mnatoa baadaye inarudi kwenu. Nataka tuweke sawa kwenye hili.
Hamna kitu kama hicho. Hata ukiona kwenye kampeni yetu ya Mvishe ya ambayo tunavalisha watu viatu, idadi ambayo tunapeleka ni yote, na hata sisi wenyewe tuna watoto lakini wala hatuchukui. Kwa hiyo hamna kitu kama hicho. Hizo ni rumors tu za watu ambao wanataka kuharibu au kuchafua, lakini hamna kitu kama hicho.
Okay, nataka nifahamu kutoka kwako tukitoka kwenye iftari ambayo tumeipata leo, lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kwenye upande mzima wa sanaa kwa ujumla. Tumeona kuna tuhuma mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye upande wa sanaa wa maigizo. Ukiwa kama Chuchu Hans, kuna vitu vingi ambavyo hukuwahi kuvizungumza. Leo nimepata nafasi ya kuzungumza na wewe. Watu bwana wanasema siku hizi kama tasnia imekuwa haiwapezi sana, yani haiwapi kipaumbele sana nyinyi wakongwe kwenye maigizo, inawapa new generation. Je, kuna ukweli wowote?
Sijui, hamna ukweli, kwa sababu mimi kama producer, unajua story ndo zinahitaji watu, na ukiangalia kama mtu ambaye mfuatiliaji, kiukweli tulipokuwa na sasa hivi ni kitu cha tofauti, na hata hivyo unahitajika kina Chuchu Hans wengi, umeelewa, kina Ray wengi, yani casting ya sisi ambao zamani tunahitaji watu ambao wanachipukia pia ili sanaa izidi kukua. Kwa hiyo sasa tukiwa tuna sisi age nazo zinaenda. Chuchu baada ya miaka mingapi nitaigiza kama mama? Umeelewa? Sasa sita kuigiza kibinti cha shule na nini, kuna muda sura itagoma. Yes.
Watu walikuwa wanasema wewe na Johari hamko sawa, lakini leo tumeona hapa, au kwa sababu ya iftari tu.
Siwezi kuzungumzia hilo.
Lakini leo tuko kwenye mfungo wa Ramadhani na tupo kwenye iftari leo Chuchu.
No comment. No comment. Nadhani tungeongelea vitu ambavyo vinatuhusu, event ya leo itakuwa vizuri zaidi.
Sema na napenda sana jinsi unavyokuwa unaishi vizuri na brother yetu Ray. Nafurahi sana.
Asante, asante sana.
Unajua sana jinsi ya kumwendo mtu vizuri kabisa.
Amependeza eh?
Kabisa.
Amependeza.
Kabisa.
Sawa, asante.
Okay, tuzungumzie kazi zako Chuchu. Ukiwa kama director na umekuwa wewe, nataka umzungumzie Lamata kwa machache tu. Msichana ambaye tunamuona kwenye engo kubwa sana. Kwako Chuchu, Lamata ni mtu aina gani?
Ni mwanamke ambaye anathubutu, naweza kusema anawapa nguvu zaidi maproducer wa kike. Unajua kama sasa hivi wamechipukia wengi, kuona wengine nadhani pia watakuwa wamepitia mgongo wa Lamata kwamba jamani Lamata kathubutu, kwa sababu kila mtu huwa ana historia yake. Kwa hiyo mimi napenda sana nikiona mwanamke ana produce, kwa sababu huu ni wakati wa Mama Samia, ni wakati wa wanawake. Kwa hiyo usipothubutu sasa hivi utathubutu lini tena? Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni mfano wa kuigwa, umeelewa? Kwa hiyo mtu ambaye anapenda, mwenye talent hiyo, ambaye anaona kabisa mimi naweza kufanya, kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho unaweza kujifunza kupitia kwake.
Sasa hivi wasanii nao wamekuwa kwenye kazi zenu wanaingia. Ona Nandy naye sasa hivi anaigiza. Nimepata exclusive kwa Pimbi bwana kwamba Alikiba naye soon anaingia kwenye kuigiza. Huku kuna hela sana kwenye upande wa maigizo.
Sijui, ungauliza wao wahusika, nadhani ningekupa jibu.
Chuchu, wewe ndo director unajua.
Siwezi kusema kote kwa sababu mimi na base sehemu mbili, niko kama producer, niko kama msanii. Kwa hiyo siwezi kusema, ina depend.
Okay, Chuchu, nataka nifahamu kitu fulani hivi. Unavyo produce movie, au sio? Kuna cast zile ambazo unahitaji kuziondoa, ama mwigizaji anaweza akapata tatizo fulani hivi unataka kumuondoa. Kuna namna gani ambavyo maproducer na mnaoandaa mnapata ugumu kuondoa ile cast ambayo ilizoeleka kuileta cast mpya? Mnapata ugumu gani?
Ugumu upo kwa sababu unaweza ukawagawa mashabiki. Kwa sababu kuna mashabiki wengine wanampenda Chuchu kama Chuchu kwa muonekano wake, kwa casting yake. Kwa bado unapomtoa Chuchu kumpeleka mtu mwingine inakuwa kidogo mtu anapata ile kumzoea mtu na take time, unajua. Kwa hiyo kwa producer kwake ni kitu ambacho ni kigumu, na pia sidhani kama kuna producer ambaye anabadilisha tu kwa kupenda, ila inabidi iwe hivyo.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu nimeona mjadala mkubwa sana unaendelea. Umeona, nikatamani kwamba nikimpata mzalishaji nitamuuliza hili swali. Kuna cast ambayo ilikuwepo Jua Kali ya Mimi Mars, sawa, ametolewa pale, amewekwa Lulu. Maneno yamekuwa mengi sana. Kwa nyinyi waandaaji mnavyoona kwamba nimemtoa mtu lakini nimeona mwitikio wa mtu mwingine niyo mleta pale, mashabiki hawajawapokea. Hii kwenu inawakata namna gani?
Hamna, yani nikiongelea kama mwandaaji wa series ambayo huyu labda mtu amebadilishwa, natolea mfano labda mtu yani labda ndo nimeandaa amebadilisha kama hivyo. Ndio maana lazima upokee hasi na chanya. Hawezi tu kukubali. Ndio maana nikarudi pale pale kwenye jibu lako kwamba mtu wa mashabiki kama unawagawa hivi mwanzo, lakini baadaye watakaa level kwa sababu ya kumzoea mtu. Mtu kashamzoea Chuchu, leo sura ngeni, kwa anapata shida, lakini baadaye mtu anazoea. Kama ni kweli ni mpenzi na ni shabiki kweli wa series anafuatilia. Yeah.
Umekiona lakini kinachozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii?
Sijaingia kwa kweli.
Hujaingia.
Unajua ya mwezi huu utakuwa usiscroll sana.
Chuchu, mimi nataka nifahamu ufanyaji kazi wako wewe na Ray kipindi mkiwa location au pia kushare vitu vya kazi yenu. Huwa inakulia ugumu gani kama pale ambapo ukiwa director unamdirect Ray kwenye kazi zako?
Katika naweza kusema katika series yangu mimi ile ambayo niliandaa Jeraha, Ray ndo alikuwa direct. Kiukweli sijawahi kumdirect Ray, ila namshauri tu na play part ya kumshauri kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi hivyo. Lakini sijawahi kumdirect. Lakini pia yeye lazima atakuwa ni mwalimu. Kwa hiyo lakini mwalimu pia mwanafunzi pia anaweza akazidi. So sijajaribu, kwa siwezi kusema experience gani ambayo nimepata.
Haijawahi kutokea shida yoyote labda mkiwa location, labda Ray akazila, ukamwongelea kitu chochote akasema "Ah, huyu mbona kama ananichukulia poa hivi," akaondoka, ukapata huo ugumu?
Yeah, kwa lifestyle ambayo tunaishi hamna kitu kama hicho, kwa sababu mkubwa ni mkubwa tu, hata uweje. Alafu pale ni kazini, pale hamna mama Jade na baba Jade, pale tuko kazini. Kwa hiyo once tukiingia location kwenye kazi ni kazi. Kwa hiyo vitu vyetu tunafanya baada ya kazi. Kama tuna kitu chochote mama na baba ni baadaye.
Nataka nifahamu kwenye hili, baadhi ya cast wako ambao umewachezesha kwenye Jeraha wengi kama Lukamba na baadhi ya watu wengine wakiwa wanapata tuhuma mbalimbali mtaani, ukiwa kama director ambao unafanya nao kazi, mfano kama Lukamba alipitia kwenye misukosuko mingi sana ya kesi na vitu vinginevyo. Nataka nifahamu wewe kama director, unavyoona cast yako inapitia hizo changamoto, huwa unachukua hatua gani na ili kumweka sawa yule cast wako asitoke kwenye mood ya kufanya kazi na wewe, huwa unamshauri nini?
Siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu nilikuwa nishamalizana naye kwenye kazi. Yeah.
Lukamba sasa hivi uko naye
Yaani kazi ishaisha, project ishaisha Jeraha.
ishaisha.
Yes. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia chochote.
Sawa, lakini simu si unamshauri kama mdogo wako?
Swali lingine.
Okay, samani, sijui kama swali nitakalouliza lishaulizwa au vipi, maana nilikuwa nyuma, nilikuwa sisikii. Moja ya gumzo kubwa sana kwenye upande wa filamu na mitandaoni inahusiana na tamthilia ya Jua Kali ya Lamata, kumuondoa Mimi Mars kumleta
Hiyo tayari ishaulizwa kaka.
tayari.
Ishaulizwa. Nashukuru sana.
Haya, asanteni, bye.